Bosi alikuwa anakushika chuchu zako.
Ndiyo.
Yaani kifupi alikuwa anavutiwa, anakutamani.
Ndiyo, alianza muda mrefu tu.
Kwa mara ya kwanza amekufuata bafuni ukiwa unaoga na mapovu yapo usoni. Alikushika sehemu gani ya mwili wako ukiwa uchi?
Alinishika maziwa,
Kingine?
alinishika makalio.
Kingine?
Basi
Lengo lake kubwa lilikuwa ni nini kipia anakushika, au alikuwa haongei kitu chochote?
hamna, yeye tu alikuwa ananitamani mimi, ananiambia kabisa mimi nakutaka kinguvu, kama wewe hautaki
Mimi lazima nakulazimisha.
mimi lazima nitafanya na unanijua nitafanya chochote, kwa sababu yule baba alikuwa kama ana ushirikina hivi.
Alikuwa kama na uchawi. Kwa mara ya kwanza bosi anakwambia mimi nataka tendo la ndoa. Ulikuwa umeshawahi kufanya labda na mtu mwingine?
Hapana.
Ulikuwa ndo mara yako ya kwanza bosi anakwambia.
Ndiyo.
Kifupi ulikuwa bikra. Sasa hivi ipo au haipo?
Kwa sababu yule bosi alikuwa mshirikina, kwa hiyo aliweza kuniingilia kinguvu.
Aliweza. Mtazamaji, kama ni mara yako ya kwanza basi kupitia katika channel hii hapa nikukumbushe na nikuombe hakikisha unabonyeza maneno yaliyopo chini ya video hii hapa iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama yako ya kengele iliyopo mkono wako kulia hapo, utaiona alama ya kengele. Ukibonyeza hapo utakuwa umejihakikishia kupata updates zote. Tupo na mfanyakazi au house girl ambaye alikuwa anafanya kazi kwa bosi, mwisho wa siku bosi akawa anamvizia bafuni kipindi anaoga na kumshika makalio, kumshika machuchu. Hajawahi kushika kweli kitumbua? Hajawahi kushika kabisa. Ulijisikiaje anavyokushika sasa? Kwa maana yako kipindi hicho ulikuwa bado mbichi kabisa, hata vidole vyenyewe havipiti, si ndio? Kwa hiyo ulijisikiaje?
Nilikuwa tunaona ni vitu vya ajabu ambavyo
Havieleweki. Tuseme wewe ulikuwa bado hujawa na hisia. Dupo, tukupe pole au tukupe, napenda sana kumuuliza mtu kwa sababu huwezi jua alienjoy au alikwazika. Tukupe pole au tukupe hongera kwa sababu mpaka sasa hivi una survive.
Vyote tupole na hongera.
Pole na hongera. Ongeza sauti kidogo ili watazamaji waweze kusikia. Tukupe pole na hongera.
Ndiyo.
Kwa yule ambaye ni mara yako ya kwanza kukutazama sasa hivi, unaitwa nani labda?
Naitwa Halima.
Halima. Na sasa hivi una miaka mingapi?
25.
Sasa hivi umekua. Sasa hivi nadhani mapenzi kwako ni kama tu dandani ya mpira. Kweli. Kwa hiyo kifupi, bikira yako ilitolewa na bosi wako ambaye ulikuwa unafanya kazi za ndani kwake. Hongera na pole.
Asante, namshukuru tu Mungu bado naishi.
Mpaka sasa bado na hii unaishi.
Ndiyo.
Kweli Mungu akuweke. Kwa mara ya kwanza bosi anafanya hivi vitu vyote, mke wake alikuwa wapi?
Mke wake walikuwa wanatoka wote asubuhi wanaenda kazini.
Ndio.
Yeye kabla kazi, muda wa kazi haujaisha anarudi, ananikuta mimi pale. Na wakati huo anakirudi na nikimpa chakula anasema nisije kumwambia mke wake kama yeye aliwahi kurudi kabla yeye hajarudi, kwa sababu alikuwa anafanya kazi sehemu tofauti, lakini muda wa kurudi ni ule ule.
Muda wa serikalini waga ni moja, ndio.
Kwa hiyo yeye kabla kazi haijaisha anarudi, akinikuta pale anaanza kuniletea mambo yake ya ajabu. Mimi nikaa na chumba changu mwenyewe. Kumbe yeye kile chumba changu akawa ana funguo ya kile chumba changu. Mimi nikimaliza kumtengea chakula nasema ngoja niende chumbani kwangu kupumzika. Nikifika kule kumbe yeye amerudi sio kwa ajili ya kula ila ni kwa ajili yangu.
Kwa ajili ya kukule wewe sasa. Ndio.
Kwa hiyo ndo akawa anakuja kule chumbani, mimi najua nimejifungia mlango, yeye kumbe anayo funguo nyingine. Kwa hiyo anafungua ndani, anaingia, ananilazimisha kinguvu. Kipindi hicho nilimzuia, nikajaribu kumkataa sana, akasema sawa ila utakubali tu.
Tu. Na nafahamu ndani joto, ina maana ulivyokuwa unapumzika ulikuwa unapumzika zako uchi tu.
Hapana, nilikuwa navaa nguo nyepesi.
Nguo nyepesi. Aise, bosi alifaidi. So I mean alikuwa ni mchawi umesema, alikuwa na imani za, I mean alikuwa mshirikina tuseme. Na mwisho wa siku alikuingilia kiushirikina hivyo hivyo. Siku hiyo uliohisi bikira yako imetolewa kiushirikina, mwili wako ulifeel vipi na wewe ulijisikiaje? Au ulijuaje kwa ujumla?
Nilijua kwa sababu niliamka tu asubuhi nikaona kabisa huku nimefanyiwa kitendo cha kibaya, kitendo ambacho sicho. Kwa hiyo nikajua tu Bikira yangu imetolewa, sina tena.
Kwa kifupi wewe bikira yako hukuona damu wala hukuona nini, wewe ulishangaa tu haipo. Hatari. Na tokea hapo ikawaje baada ya hapo, yani moments zingine ziliendeleaje? Yani I mean we na bosi mambo yalikuwaje au uhusiano wenu ulikuwaje?
Baada ya hapo tu ndo aliendelea na hivyo vimbanga vyake. Nikienda bafuni kuoga na yeye anakuja ananishikashika. Nikipiga kelele ananiziba mdomo. Hivyo mke wake akiwa hayupo anang'ang'ania awe amekula huku amenipakata, anavua shati lake.
Anakushikashika.
Ananishikashika na mimi analazimisha nivue nguo, staki. Nikiwa nainama na deki au nafanyaje anakuja ananishika kiuno. Nikiwa napika anakuja ananisumbua. Ndo hivyo.
Kwa hiyo kifupi I mean kipindi yani ninachotaka kumaanisha ni kwamba hivi tu kwamba macho kwa macho hivi haujawahi kudate naye, isipokuwa ulikuwa unadate naye kiushirikina. Unahisi labda alichukua nyota yako au sasa hivi mambo yako yanaenda sawa tu?
Namshukuru Mungu mambo yangu yanaenda sawa.
Kwa kumbe tu yeye alikuwa anataka tu utamu and then maisha mengine yaendelee.
Baada ya hapo manake niliongea na nilitaka nimwambie mke wake.
Ndio.
Kila nikitaka nimwambie mke wake kwa sababu yeye ni mshirikina akawa yani nikawa nashindwa kusema.
Unashindwa kabisa kuzungumza. Tuseme alikuziba kifikra. Mtazamaji, unaweza ukadrop comment yako hapo chini ukatuambia unadhani moments kama hizi kweli zipo. Kiukweli mimi binafsi sio rahisi sana kukutana na situation kama hizi kwa sababu ni adhimu kwa kweli na sio vitu rahisi. Miaka 25 na I mean ndo hivyo umesema, I mean boss alikuingilia I mean kimwili, na we pia hukuwa unataka, lakini pia hukuwa unafahamu kama amekuingilia kimwili. Ilikuchukua muda gani mpaka ukatoka kwa bosi?
Nilifanya kazi pale kwa miaka 4.5. Baada ya hapo ndo kuna siku bosi aliumwa sana. Aliumwa sijui ndo ushirikina wake ulimuingilia sijui ni nini. Kwa hiyo aliumwa sana, sijui uchawi wake ulimgeuka. Baada ya hapo akalazwa. Alipolazwa mimi ndo, kwa sababu alikuwa mahututi, mimi ndo nikapata fursa ya kuongea na mke wake.
Ya kuondoka.
Nikamwambia yote, lakini mke wake bado hakuniamini na akanifukuza pale kwake, akaniambia niondoke kwa sababu mimi ni mchonganishi. Mimi ndo nikapata fursa ya kutoka pale.
Ndio kuondoka.
Nilivyoondoka ndo nasikiaga tu kwa sasa hivi kwamba mke wake ndo alishagunduaga kama mume wake ndo ana hizo tabia. Kwa hiyo ndo hivyo, sijui walitengana waliachanaga.
Miaka 4 ni mingi sana kwa I mean kwa mtoto wa kike, na tunafahamu kwamba sometimes mtoto wa kike inabidi achanganyikane na watu wengine, na ukizingatia umesema kwamba bosi alikuwa I mean mazingira ya kazi ambayo ulikuwa unafanya alikuwa hayaruhusu kutoka toka kwenda kufanya I mean nje kuzurura na vitu vingine kama hivyo. Kwa kipindi hicho ulikuwa umebalea, ilikuwa bado?
Nilikuwa nimebalee.
Ulikuwa labda hupati hamu ya kukutana na wanaume?
Hapana, nilikuwa sipati.
Kwa nini?
Kwa sababu nilikuwa sijawahi.
Kwa sababu ulikuwa hujawahi. Baada ya kuwa bosi ameshakupa njia sasa, kama hivyo amekuingilia, ulikuwa na hamu?
Hapana, kwa sababu aliniingilia kishirikina.
Kwa hiyo bikira yako imetolewa na kitu ambacho mpaka leo huaga uelewi kabisa. Pole sana.
Asante.
Mtazamaji, nikumbushe tena na nikuombe kwa wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kupitia katika chaneli hii hapa, basi hakikisha unabonyeza maneno yaliyopo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Nikikuangalia naona ni mrembo ambaye umetukuka na nadhani unastahili kabisa kuitwa wife material, na kiukweli hata macho yako si haba though naona ni mpole, upo cool. Nadhani kwa sababu ya hizo hali ukisimulia, ukikumbuka unakumbuka majonzi kweli kweli. Sasa hivi labda una mpenzi, kwa sababu nikikuona, pole, usilie bwana, usilie. Sasa hivi una mpenzi
Hapana, sitamani kuwa na mpenzi.
kabisa? Yaani hautamani kabisa? Tuseme toka ulivyotoka kwa bosi, na maana hujawahi kukutana na mwanaume yoyote
Nawachukia sana wanaume, kwa hiyo sitamani kuwa na mwanaume yeyote.
kweli? Hata mlokole kabisa?
Du, noma. Huwaga haupati, I mean, si nitumiaje ile neno cameraman? Mimi mbona unanichanganya? Hapati nini ndo tuseme. Haupati hamu labda.
Hapana. Napenda tu kuwa mwenyewe, labda akili yangu ikikaa sawa, maana nahisi nimeharibika kisaikolojia.
Haupati hamu. Au umeharibika kisaikolojia. Haujai labda kuamka siku moja ukajikuta labda umeloa tu
Hapana.
kabisa. Hatari.
Kidogo.
Mtazamaji bwana, sijui, naona kama vile usilie bwana. Naona kama vile bwana namliza. So enjoy your time by the way. Tutakutana wakati mwingine. Thank you.